Kabisa nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametuwezesha kukutana katika hafla yetu hii ya kukabidhi hili boti tukiwa katika hali njema ya afya. Lakini pili, nishukuru sana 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 serikali yetu kwa kufikiria hii hali. Na kwa nini boti hii imekuja? Kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika baadhi ya maeneo ya vivuko kama hivi, na watu wengi ambao hupoteza maisha kwa sababu pengine vivuko vyenyewe vinakuwa havina uhakika, na wakati mwingine inawezekana ikatokea upepo mkali, lakini vivuko vyenyewe vikawa haviwezi kuhimili, hatimaye uzama na watu wakafariki. Matukio haya yapo mengi na ambayo tunayasikia ni karibuni tu Kisiwa Panza kule mmesikia hiyo hali. Serikali imeona kuna umuhimu wa kupeleka vifaa kama hivi vikubwa ambavyo vitakuwa ni vya uhakika. Sasa wenzangu wengi wametangulia kusema, kuna wengine ambao walikuwa wanawaka kidogo kuhusiana na suala la boti hili. Kwa mfano mzee wangu mmoja kaeleza hapa, hivi hili boti ni la Wakojani au la wengine? Hili boti jamani la Wakojani, na ndio maana likaja hapa. Lakini kuna utaratibu, kwa sababu hili si la mwanzo hili boti. Tunayo boti ambayo sasa hivi inafanya kazi kutoka Fundo Wete kama hii. Tofauti ni kwamba hii imeandikwa Kojani, ile ni Fundo basi, lakini mfumo na kila kitu iko hivi. Utaratibu wa kule ambao pia umo ndani ya wilaya yetu, tulikabidhi hili boti kwa wana Fundo, lakini kwa utaratibu ambao hawa vijana wetu hawa ndio wanaowasimamia, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Maida hapa, hawa na utaalamu, tunajua na sisi na nyinyi mna utaalamu wa kutosha kwenye bahari, lakini hawa wana utaalamu zaidi kiserikali, lakini wana utaalamu zaidi katika mambo ambayo yatasaidia hata katika mazingira ya uendeshaji. Hii boti tofauti kidogo na hizi boti nyingine. Hizi wenyewe wataalamu wanaita vipi vile ambazo zinakuwa na mashine kidogo ndani, manake unaendesha ukiwa umo ndani mashine sijui utaalamu wanasemaje, lakini kidogo zina tofauti na mitumbu yetu na baadhi ya boti nyingine tunazosafirishia. Kwa hiyo hawa ni wasimamizi kwa maana ya utaratibu nzima wa uendeshaji, lakini bado boti itabakia kama ni ya Wanakojani. Lakini pia kuna utaratibu ambao watu wa mabaraza ya miji ambao ndio wanahusika na masuala yale ya ukusanyaji wa mambo ya kodi. Kule yupo anakuwa, kwa sababu hizi boti jamani zinatakiwa zijiendeshe wenyewe. Kwa hiyo nauli ambayo tutaitoa hapa tuhakikisha kwamba nauli hiyo inajiendesha kwa maana ya mafuta. Sasa tukisema kwamba labda pengine shilingi kadhaa, je, tufikirie kwamba je, hela hiyo itatosheleza kuweza kujiendesha boti hii? Akasema tumpe mashirikiano sambamba na mheshimiwa mbunge. Sina haja ya kuwasifu, nyinyi wenyewe mnawajua. Nyinyi wenyewe mnawajua, lakini jitihada wanazozichukua ni kubwa katika kuleta ustawi wa Wanakojani na ustawi wa nchi kwa ujumla wake. Kwa sababu maendeleo haya jamani, wenzangu wamesema maendeleo, hakuna mtu atatoka nje kuja kutuletea maendeleo, sisi wenyewe maendeleo tunayaleta sisi wenyewe kwa ushirikiano wa pamoja bila kujali ikhtilafu zetu tulizo nazo. Na sura ambayo tunaiona leo hapa ni sura ambayo ukweli wa mambo, jana kama alivyosema mheshimiwa mbunge, tulikuwa na ziara kubwa. Wengine walikuwa wanasema sema Kojani ya zamani sio Kojani ya leo. Huu ni ushahidi wa haya kwamba mkusanyiko wetu huu ambao haukuzingatia labda huyu yukoje huyu yukoje, ni ishara tosha ya kile tulichoambiwa kwamba Wanakojani wamebadilika, na kwa sasa Wanakojani ni wana maendeleo, hawajali jambo jingine lolote. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo nasi tunatoa shukurani zetu za dhati. Tunatoa shukurani zetu kwa sababu lengo na dhamira kuu ya serikali ni hii. Umoja na mshikamano wetu tuuendeleze ili kuona kwamba maendeleo tunaendelea kuendelea, tunafika mbali zaidi. Ndugu wananchi, wahaka ambao tunao tuondoe. Kama kila kitu kitakaa sawa kama nilivyoeleza awali, basi sisi wenyewe tutakutana, kwa sababu si kuna kamati hapa. Kamati ya maendeleo ndiyo ambayo tutaikabidhi sambamba na wanajeshi, wanamaji ambao ndio ambao wataongoza katika swala zima la ule uratibu na mambo mengine.
Nyinyi wenyewe mtakuwepo, hakuna haja ya kuwa na wahaka juu ya hili jambo. Hili ni letu, na inshallah biidhnillahi alkarim tutafanikisha kwa kadiri ambavyo hali itakuwa inaruhusu. La kuhakikisha ni hilo moja kubwa, kwamba tuhakikishe kwamba boti inajiendesha yenyewe, sio leo labda pengine tumeenda tumetumia gharama ya mafuta ya lita 20 lakini tukapata mafuta ya lita 10. Baada ya siku tatu maana yake itakuwa hatuna cha kuendeshea. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo na hawa lazima wahusike ili kuweza kuliratibu vizuri. Ndio maana baraza la mji likawa linatakiwa liwemo, nalo ndilo linaloongoza hili jambo. Kwa hiyo jamani, tusiwe na shaka katika hili. Ushirikiano ambao tumeutoa katika suala hili la kukabidhiana, basi tuhakikishe kwamba tunauendeleza ili kuhakikisha kwamba maendeleo yetu, shughuli yetu hii inafanikiwa kwa uwepesi. Na imani kwangu mimi nina imani kwamba ili jambo halitaharibika chini ya uongozi wa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwakilishi. Kwa bahati mbaya sana, jana tuliwasiliana, juzi tulivyokuja nalo tuliwasiliana. Bahati nzuri tulichelewa kwa sababu nilikuwa na dhiki kidogo mpaka kufika hapa. Process tulianza saa 8 tukafika hapa saa 11:30. Ilikuwa ni shughuli kidogo, kwa sababu dude lote ili kuingia kwenye gari tena humo njiani mpaka ukafika hapa shughuli. Lakini mheshimiwa mwakilishi kanambia niseme hivi, yeye tuko pamoja bega kwa bega katika hili jambo, na angekuwa anawasa, kwa sababu anahudhuria kwenye kamati zile za baraza la wawakilishi, lakini angekuwa anawasa leo tungekuwa pamoja hapa kuhakikisha kwamba tunakabidhiana na jambo linaenda sawa. Mheshimiwa mbunge yupo, mheshimiwa mwakilishi yupo, mheshimiwa diwani yupo, na wahakikishia haya mambo yataenda kwa vizuri na hakuna kitakachoharibika kwa uwezo wa Mungu. La muhimu tuwaamini viongozi wetu hawa, tuwape imani viongozi wetu hawa, na kwa sababu tuna umoja na mshikamano miongoni mwetu, basi kama kutakuwa kuna kasoro, tuwafike viongozi wetu, tuifike kamati yetu ambayo leo hii tutafanya hili jambo. Nadhani kabla hatujafikwa sisi huko, mambo yote mtayasawazisha, au sio? Kwa nini wakawepo viongozi wetu hawa wakuu? Nilishaeleza, sina haja ya kurudia. Ni kwa sababu tuna ushirikiano wa pamoja baina ya vyama, sisemi chama, baina ya vyama na serikali. Hawa ndio watekelezaji, ndio wenye ilani, sisi ni watekelezaji, lazima wawepo. Na hawa ndio wanatusimamia kuhakikisha kwamba hiyo ilani yao waliotupa tunaitekeleza. Kama hatujaitekeleza, sipati nafasi mimi leo ya kusimama hapa nikajiproud kwa haya kabisa, nikajigamba kwa haya kama ile ilani yenyewe hatuitekelezi. Sasa tunapotaja hii, jamani, tusiwe labda pengine tukaonekana tunaingiza hapana. Nyote ni waelewa kwamba tukishamaliza shughuli zetu hizi za uchaguzi, kinachobaki ni kushirikiana katika kazi ili kujiletea maendeleo yetu, au sio? Mheshimiwa mbunge, nataka niwaambieni, hiyo siri siisemi, lakini naambieni kuna mambo ambayo anayo ya upendeleo maalum kwa hii Kojani. Mimi nawahakikishia mtafurahi nyote. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wote. Jamani, huyu ndio mwenye mapesa, mwenye hazina ya Tanzania hii, naibu waziri wa fedha. Hizo hela zote kama hajasema kwamba jamani hii iende hapa hapa, haitoki. Tuwe naye karibu kweli kweli huyu jamaa, mambo yetu yaende sawa. Sasa ikiwa yeye ni mwenye hazina hiyo, alafu anatoka hapa Kojani, tutegemee neema kubwa kutoka kwake. Basi jamani, baada ya haya machache, sina haja ya kuendelea sana. Mimi kwa sasa niko tayari kukabidhi hili boti kwa ajili ya shughuli za kuvusha wanajamii hapa pale ambapo utaratibu utakuwa ulishaandaliwa. Kwa hiyo nitamke rasmi kwamba labda wapo wale viongozi ambao tunalazimika kuwakabidhi, mwenyekiti wa kamati yule, katibu wa kamati, sasa kwamba tunakabidhi boti hii leo hii nyinyi wanakamati sambamba na wanamaji wetu kwa ajili ya shughuli hizo za kivuko. Na nasikia kwamba leo maji hayafiki hapa mpaka baada ya siku 3. Wenyewe mtakuwa mnajua, nyinyi si ni wana nani? Wavuvi.
Tunaelewa hiyo.
Ila na mimi siko nyuma sana eh? Kwa hapo naweza kuvuka kwa kuogelea. Kama kuna mashindani niko tayari. Jamani, mimi ni mtu wa Micheweni na Micheweni mnajua ukitoka Kojani kwa uvuvi ni Micheweni, au sio? Kwa hivyo na mimi mvuvi kweli kweli. Kwa maji pima 6 tu bila gesi naweza kwenda chini. Wala si masihara. Kabisa kabisa. Hilo nimefanya, si kwa maana najigamba. Kwa hiyo na mimi naelewa hayo mambo. Ukiniambia leo mwezi ngapi maji yanafika hapa, naweza nikakwambia kwa maji ya leo mwezi 20 na basi maji yatafika hapa. Na najua hilo kwa sababu na mimi ni mvuvi. Sawa eh? Basi kitu kama hicho. Kwa hiyo nitamke rasmi jamani kuwakabidhi boti hili wana kamati pamoja na wanamaji wetu sawia na watu wa baraza, kwa maana kwamba nao watakuwa wanahusika katika mazingira haya, pamoja na katibu wetu tawala wa Kojani, si mnamjua Sheikh Makame, si mnamjua? Basi tutakuwa tuko pamoja katika hili jambo. Taratibu nyingine zote tutazishughulikia tukiwa tumekaa kitako. Lini itaanza
Ndio, unaweza ukapiga mheshimiwa
wasikia huko jamani.
kwamba mtu.
Tumeshukuru sana kutuletea boti serikali, yaani tumemshukuru sana, ambia hongera kwa kutuletea boti, na tumeshukuru rais wetu, tunampa hongera na tunaletea Mwenyezi Mungu anjalie salama aweze kutuletea mwingine kama haya. Taala kutujalia akaweza kuteremsha chombo kama hiki, na rais wetu wa Zanzibar tujalie Mwenyezi Mungu akampa amani, akatuletea chombo kama hiki, tutamtolea shukurani.